Mahakamani kuipinga hatua ya kurekebishwa kwa sheria inayowataka kuwa na vyeti vya shahada ili kuruhusiwa kuwania nafasi katika uchaguzi mkuu ujao. Kupitia wakili wao Tom Ojienda, mawakilishi hao wanalalamika kutokutendewa haki katika sheria hiyo, kwani kazi na mshahara wao ni tofauti na ule wa bunge na magavana.
Baada ya kimya kirefu tangu marekebisho ya katiba yaliyowataka wabunge na wawakilishi wadi kuwa na shahada ili kuruhusiwa kuchaguliwa katika uchaguzi, wawakilishi wadi hao kupitia kwa wakili wao Profesa Tom Ojienda wameelekea mahakamani kupinga uamuzi huo, wakiutaja kuwa kinyume cha sheria. Mnamo tarehe 9 Novemba mwaka 2020, Bunge la Seneti lilifanya marekebisho ya sheria ya uchaguzi kifungo cha 22 ambapo kiliwataka wawakilishi wadi na wabunge kuwa na shahada ili kuruhusiwa kuwania nafasi hizo. Baada ya marekebisho hayo, wawakilishi wadi hao walidhihirisha kutoridhika kwao na kuahidi kuelekea mahakamani kupinga. Wawakilishi wadi hao wanadai kuwa hawakutendewa haki kuwekewa sheria hii, wakidai kuwa wamewekwa sawa na wabunge wa kitaifa ilhali nyadhifa zao ni tofauti.
Because even in developed countries, my lord, individuals are elected on the basis of their political acumen, they are elected on the basis of their competence, my lord. But, my lord, we cannot deny, my lord, individuals the right to exercise their political
Wakili wao Tom Ojienda alisema kuwa huenda baadhi ya wadi zikakosa wawakilishi iwapo sheria hiyo itaendelea. Ojienda alinakili kuwa huenda asilimia 70 ya wawakilishi wadi walioko ofisini sasa kukosa kuchaguliwa tena mwaka wa 2022 kutokana na sheria hiyo. Zaidi, Ojienda alimwambia hakimu Mrima kutupilia mbali uamuzi huo kwani ni kinyume cha sheria,
For a degree for elected members of the county assembly or as a prerequisite for election to the county assembly, my lord.
huku akisema kuwa idadi ya wananchi wasiohitimu ambao ndio wengi hawangeunga sheria hiyo mkono, huku akipeana mfano wa eneo la Mlima Elgon akisema halina mwakilishi wadi hata mmoja aliyehitimu. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana Shadrack Kareria kwa taarifa.